Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikishia siku ya leo. Pili, wachezaji kama wachezaji nilioacha kambini ni wako salama salimini. Kila mchezaji yupo na hali kwenda kucheza huu mchezo. Ninaamini Yanga ninaona squad nzuri sana na ni wana benchi la ufundi zuri sana, na naamini katika plani za walimu wetu, kwa maana na sisi pia tuna benchi zuri, tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi naamini katika siku ya kesho tutaweza kuonyesha mchezo mzuri sana.
Wataonyesha mchezo mzuri sana. Mabenchi ya ufundi timu zote mbili yako vizuri, wachezaji pande zote mbili wana wachezaji wazuri. Mchezo wa fainali Young Africans dhidi ya Azam FC. Maswali kwa Mwaikenda? Maswali kwa Mwaikenda? Na naona wamekupata vizuri sana. Kila la heri kwenye mchezo wa hapo kesho.
Inshallah.
Coach, thanks, all the best.
Thank you very much.
Hiyo ni upande wa Azam FC ambao wamezungumza kuelekea kwenye mchezo huo wa fainali dhidi ya Young Africans. Tukiwa tumemaliza wakizungumza mchezo wenyewe kiujumla, kocha Bruno Ferry anasema kwamba ni mchezo mgumu, lakini pia vile vile ni moja kati ya michezo mizuri, japokuwa pia akisema kwamba ushindi wa magoli 5 kwenye nusu fainali dhidi ya Coastal Union pia imewapa ari zaidi kuelekea kwenye mchezo huo wa fainali wakicheza dhidi ya Coastal Union, na sasa wanakwenda kukutana na timu ya Young Africans kwenye hatua ya fainali. Muda mfupi ujao tutaungana na kocha wa Young Africans pamoja na mchezaji mwandamizi wa Young Africans Dickson Job. Naam, muda si mrefu kocha Miguel Gamondi atakuwa hapa wa Young Africans kutueleza kuhusiana na namna ambavyo anaingia kwenye mchezo wenyewe wa hapo kesho, lakini halikadhalika Dickson Job, mchezaji mwandamizi wa Young Africans, naye atakuwa hapa, na kama unavyoona Dickson Job ndio anaingia hapa tayari kabisa kwa maelekezo ya hapo kesho. Dickson, salama? Karibu sana. Na huyo ni Dickson Job, na tayari kocha Miguel Gamondi yupo hapa naye pia vile vile kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Kocha, mambo vipi?
Poa poa.
Karibu.
Asante sana.
Naam, ni coach mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Azam.